Ilivyo, hakuna eneo litaathirika zaidi ya siku 3 au 2 maximum katika hizo siku 10. Kwa hiyo hata hiyo athari haiko kwamba kutakuwa na watu siku 10 nzima hawana umeme. Ni kwamba kuna watu watakosa leo, alafu kijao tena watakosa, alafu basi kupisha hayo matengenezo. Kwa hiyo sisi tulitoa hii taarifa kwa sababu sisi tunahudumia wateja na mtaona huko kwenda mbele sisi tuna wajibu wa kuwaambia wateja wetu nini kinatokea. Tuelewane vizuri, maboresho yanafanyika kwenye visima vya gesi. Sisi tunatumia fursa ya maboresho kwa kuwa kutakuwa na upungufu kufanya matengenezo mengine, kwa sababu kwa mfano kuifunga hii transformer hapa lazima uzime umeme hapa. Ukizima umeme hapa, Kunduchi, Tegeta watakosa umeme. Lakini kwa kuwa kuna matengenezo ya visima na matengenezo ya visima yatafanya upungufu wa gesi, kwa hiyo tutapunguza hapa, pia tutatumia fursa hiyo kufunga transformer yetu mpya. Kwa hiyo kwenye mikoa yote yale matengenezo yaliyopangwa tunajitahidi katika hizi siku 10 pale ambapo patakuwa hakuna umeme kuyafanya haraka. Kwa hiyo mtaona huko mikoani huko kuna magrupu huko ya watu wanakata miti, wanasafisha waya zile nini, ili tukirudi stability inaongezeka zaidi. Kwa taarifa nyingine muhimu ni kwamba jumla ya upungufu hauzidi hata asilimia 25 ya uzalishaji wetu wote. Kwa hiyo sehemu kubwa kutakuwa na umeme, ila tuta kuwa tunapanga hiyo ratiba na kufanya kila mtu asiathirike kwa siku.